Wende wakavichukue vyeti hivyo. Bila ya kuwa na kitambulisho huwezi kupiga kura. Mwaka huu si mwaka wa kulala. Mwaka huu si mwaka wa mchezo, ni mwaka wa kufunga buti kwenda mbele. Sawa jamani? Masuala yale hatukupi, wachana nayo, watatoa wakitaka wasitake. Nguvu ya umma ipo hapa. Wazanzibari wamechoka kudhalilishwa. Wazanzibari wamechoka kudanganywa. Vijana msikubali. Vijana msikubali kulaghaiwa. Mtaitwa kwa mkuu wa wilaya, mtaambiwa kuna ajira, ni ajira feki, ajira ya uongo. Hawana ajira, wanataka kura. Amekwambieni hapa Mama Fusi, hapana ajira, nataka mamlaka ya Zanzibar, au sio? Sitaki ajira. Rejesha mashehe uliowachukua kwa Dar es Salaam, lete Zanzibar. Sitaki ajira ya feki, nataka ajira ya kweli na ya kudumu na ya heshima, ajira ya kuheshimika, sio ajira ya kudhalilishwa. Kwa hivyo ndugu zangu, msihadaiwe wala msilaghaiwe. Ni lazima mwamke, muwe macho, msikubali vijana wetu kudanganywa. Hawana ajira bwana, wala hapa hapana ajira, ni uongo. Sawa jamani? Jengine, kuna watoto wadogo wanakwenda kuandikishwa na tunawajua. Lazima hili lipigwe vita kwa hali yote ile. Ndugu zetu kutoka Tanzania bara, sisi tunawapenda sana, wala hatuna ugomvi na nyinyi. Njooni Zanzibar mtembee, njooni Zanzibar limeni, uzeni, lakini kura ya Zanzibar haikuwahusu. Msipige kura ya Zanzibar. Mkipiga kura Zanzibar mnatafuta ugomvi, na sisi hatutaki kugombana na ndugu zetu wa damu. Kwa hivyo tunataka kuona kwamba uchaguzi wa mwaka 2015 ni uchaguzi uliokuwa huru, haki na halali. Na imani kabisa kama mwaka 2015 ni mwaka wa ushindi wa CUF. Ili halina mjadala, wala msiwe na wasiwasi. Ondoeni wasiwasi kabisa. Mwaka huu sio mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uamuzi. Mwaka huu sio mwaka wa uchaguzi. Mwaka huu ni mwaka wa uamuzi. Tuamue tunataka mamlaka ya Zanzibar au hatuyataki. Kama tunataka mamlaka ya Zanzibar, basi lazima CUF ishinde. Ukitaka uamuzi wa kuuza kwa dalali, ipe kura CCM. Nchi hii itauzwa bila ya pesa, kwa invoice tu, karatasi. Haiwezekani hata siku moja. Mwaka 1964 baada ya mapinduzi, marehemu Mzee Karume kafanya muungano hapa, au hamjui hivyo? Kaitoa ardhi akaifanya muungano? Hakuitoa ardhi akafanya muungano. Kwa nini leo ardhi inakuwa ni swali la muungano? Jamani, tujiulize. Amekuja mzee Jumbe hapa, kaunganisha chama cha Afro-Shirazi na TANU, au sio? Kaitoa ardhi. Nani atatoa ardhi yake? Huu ni ujinga wa mwisho.
Hili ni suala ambalo haliwezi kuvumilika. Alafu anaambia oh, mafuta tunapewa. Mafuta mmepewa? Ala, mafuta mmepewa. Ardhi umeitoa. Mafuta yamo katika ardhi, dhahabu imo katika ardhi, gesi imo katika ardhi, maji yamo katika ardhi, yote umeyatoa, hunayo tena. Wasema unayo. Wewe una akili kweli timamu? Hapa Zanzibar utamdanganya nani wewe? Zanzibar hakuna watu pumbavu hapa. Watu wote wamesoma, kama si elimu ya dunia, elimu ya akhera hapa. Wanajua kila kitu, huwezi kuwadanganya. Huwezi kutoa ardhi ya nchi. Vita vyote duniani watu wanapigana kwa sababu ya ardhi. Vipi wewe unaitoa ardhi unaipeleka kwengine? Halafu mnaambiwa muipigie kura katiba mpya, maana katiba hii ni katiba muhimu sana, itatupatia mambo mengi sana. Si kweli, ni uongo mtupu. Katiba hii ni katiba ya CCM, sio katiba ya muungano. Sisi tumeungana na wenzetu wa bara, Chadema, NCCR Mageuzi, wote tumekubaliana kwamba swala la ardhi, kila mtu awe na ardhi yake na kila mtu ana nchi yake. Tanganyika mna nchi yenu, Zanzibar mna nchi yenu. Serikali mbili ni ulaghai, serikali mbili ni kudanganya watu. Sisi tunataka mamlaka kamili ya Zanzibar, ili halina mjadala. Mimi nafsi yangu, roho yangu mmeitoa sadaka juu ya mamlaka ya Zanzibar. Mamlaka ya Zanzibar ni lazima patikane. Sisi itakuwa si waungwana kuuza mamlaka ya Zanzibar, tukawacha vijana kama hawa, baadaye wakadhalilishwa, wakaonewa, wakawa hawana haki katika nchi yao wenyewe. Nawaomba sana ndugu zangu wananchi, nawaomba sana musikubali kuhadaliwa. Sawa jamani, na mimi nawaambieni kabisa, hiyo kura ya maoni inayokuja hiyo, sisi Baraza la Wawakilishi hatukuitambua sheria ile. Mimi ni mjumbe wa Baraza la Wawakilishi, au sio? Kwa mujibu wa sheria zetu na kanuni zetu, sheria yoyote itakayopitishwa na Bunge la Jamhuri ya Tanzania ni lazima iletwe katika Baraza la Wawakilishi tuiridhie. Sheria hii haikuletwa Baraza la Wawakilishi tukairidhia. Kwa hivyo yote yaliyofanyika kwa mujibu wa sheria hii si halali, ni batili, ni batili, ni batili. Kwa hivyo musivunjike moyo, musihadaliwe. Hakuna kura maoni hapa. Hapa hakuna kura maoni hapa. Hatukuridhia sheria ile. Ni sheria potofu, sheria mbovu, sheria ya kutaka kuja kuimaliza Zanzibar. Ni katiba mbovu, katiba vundo ya kuja kumaliza kila kitu Zanzibar. Hatuitaki kabisa kabisa katiba yao hiyo, ikae huko kwa Dar es Salaam, katika hapo kwa Dodoma, hata huko bara katiba hiyo haitakiwi. Kwa hiyo mimi nataka kuambia kwamba ndugu zetu wa vikosi vya ulinzi, ndugu zetu wa vikosi vya ulinzi, musihadalike kuwabeba CCM. Hawa hawabebeki tena sasa. Wakati wao umekwisha. Wacheni kuwabeba CCM.
Sisi hatutaki kubebwa, hamna umbeleko wa kutubeba sisi. Sisi hatutaki kubebwa, nyie hamna umbeleko wa kutubeba sisi. Sisi ni wengi, sisi tutajibeba wenyewe, hatutaki kubebwa. Sisi hatutaki kupendelewa. Sisi tutashinda kwa kura zetu, tutashinda kwa wingi wetu, tutashinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tunaopigania ni haki, haki sawa kwa wote, wazee, vijana,